So umekuja kuniambia ili iwe nini? Yaani umekuja kuniambia ili iwe nini kwangu? Okay, umemkuta na mwanamke. Unaniambia ili nifanyeje? Nifanyeje? Nigombane naye? Au unataka niachane naye? Unataka niachane naye? Sikiliza nikwambie. Mtu yoyote akija kukwambia kitu kuhusu mkeo au mumeo, ni jaji mara mara mbili. Aidha anakupenda, anataka kukuepusha, au anataka muachane. Ninachokiona machoni mwako, nia yako ni tuachane, si ndio? Naomba nikwambie kitu kuhusu mume wangu, usiniambie kitu chochote, kwa sababu nampenda zaidi hata unavyofikiria. Nampenda sana mume wangu. Alafu usichokijua, hata akikutaka wewe, sio tu umeona, yani hata akija kukutongoza wewe, naomba usije ukaniambia. Sawa.
Bora nibaki na stress kwenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack kisa kudada mapenzi mana moyo.
Shoga yangu, ilo geti unaloliona hapo ndio mume wako kaingiza mguu wake humo ndani kaingia. Upo na hapa ndo kwa mke mwenzio. Mchepuko wa mume wako bibi upo. Kwa hiyo naomba chukua uamuzi huu mmoja. Tunaingia ama la? Maana nishaanza kukuona unabadilisha sura za kulia. Unalia nini? Twende tukakinukishe bibi wewe. Kijola kipo mahali pake hapa. Nimefanya mazoezi ya kutosha.
Sikiliza nikwambie, huu ni muda wa mke wangu. Naenda nyumbani kwa mke wangu. Na hii time hii ndo time ya mimi kurudi nyumbani, kwenda kutulia na mke wangu. Inatosha mama.
Mke wako? Bailam, upo kwangu unazungumzia kuhusu mke wako. So mke wako ndo nini yani?
Koma wewe. Koma kabisa wewe. Usijaribu hata siku moja kutema hizo ndimi zako hizo, alafu nisikie unamdhihaki mke wangu wewe. Yule ni mke wangu yule. Unajua mimi kanitoa wapi? Unajua mimi kanitoa wapi? Hata hapa kuwa na mimi na wewe ni yeye. Ungekuwepo enzi hizo ananiambia Bailam nakupenda. Wewe ungekuwepo wewe, ungeniona takataka tu wewe. Sikiliza. Nampenda mke wangu. Namheshimu mke wangu kuliko unavyofikiria. Usijifananishe na mke wangu. Umesikia wewe? Wewe.
Bailam, nakupa mwili wangu, nakupa muda wangu, bado unaongea kuhusu mke wako?
Of course. Inajulikana hiyo kwa sababu nakupenda. Nakupenda lakini sio kama mke wangu. Yaani usijifananishe na mke wangu. Nakupenda na kuheshimu na ndio maana nakupa muda wangu, lakini usijifananishe mama na mke wangu. Mke wangu yuko hapa mama. Sawa? Namheshimu sana. Ni simu yangu ni.
Bwana kini niache bwana.
Hebu nisikilize basi Vai. Hivi unanisikia lakini? Alafu wewe, hebu sikiliza basi na wewe. Sasa ndo nini? Vai, una kichaa? Una wazimu shoga yangu? Kwa macho yako mawili umemshuhudia mume wako akirudi ndani na mchepuko tena. Unaona kabila hata shoga yangu wewe una moyo wa ajabu. Mimi nisingeweza. Yaani naomba turudi tukaliamshe dude. Siwezi kukubali hivi hivi nirudi bila kupigana. Kumbuka nimefanya mazoezi kwa ajili ya mume wako. Naomba turudi.
Ulitakaje? Ulitaka niende nikamfumanie, si ndio?
Ndio.
Unajua baada ya kumfumania nini kitatokea?
Sijui.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanaume yoyote akijua au akigundua mkewe kajua uchafu wake wa aina yoyote ile, unajua nini kitatokea? Ule upendo, heshima na uoga kwa mke wake vitapotea. Umesikia alichokuwa nakisema pale? Umesikia? Alisema kwamba ananipenda na ananiheshimu.
Kwamba hanioni mbele ya macho yake na amezungumza hivyo.
Ni ishara tosha kwamba ananipenda.
Unajua nini kingetokea? Unajua nini kingetokea kama angeniona?
Ningevunja ndoa yangu. Iko namna ya kumfanya mwanaume abadilike, lakini sio ugomvi. Ugomvi huongeza tatizo, lakini ukimya na utulivu humaliza tatizo. Hivyo naipenda ndoa yangu.
Bora nibaki na stress kwenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack, kisa kudanga mapenzi, mana moyo naumia, ninaposhika pote nasikia fire, moyo naumia, wenzangu wana
Sasa hizi mume wangu
Salama tu za kwako. Vipi, mbona mlangoni?
Bairam. Mume wangu.
Una nini leo? Wewe una nini lakini?
Unajua nini Bairam? Nakupenda sana. Ndio. Nakupenda sana. Sana. Maisha yangu nimekukabidhi wewe. Ukitaka nione dunia nzuri ni wewe, na ukitaka nione dunia mbaya ni wewe. Unajua nakufananisha na nani? Bairam, wewe ni kama remote. Unaelewa remote? Unaweza ukanitumia vyovyote. Yaani vyovyote vile. Vyovyote utakavyotaka ni wewe. Lakini kwenye akili yako jua Violet anakupenda. Yes. Sio tu nakupenda. Sio tu nakupenda. Nakupenda sana. Lakini yani sitamani mwanamke yoyote yule katika hii dunia hata akushike tu. Akushike tu. Yaani akushike tu. Sitamani. Unajua nini, kuna wakati natamani nitoke hapa nje niambie dunia jinsi gani nakupenda. Yaani natamani nipige hata kelele. Kwa sababu nakupenda. Sio nakupenda. Nakupenda sana. Sana. Bairam, naelewa unanipenda. I'm proud unanipenda. Unaweza kusimama sehemu yoyote ukasema unanipenda. Si ndio?
Nakupenda mke wangu.
Alafu chakula tayari mume wangu. Si unajua siwezi kula bila wewe. Kwa nini nilikuwa nakusubiri. Karibu. Karibu sana.
Yes yake. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Achana na maisha yangu. Cut off.
Bora nibaki na stress kwenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack, kisa kudanga mapenzi, mana moyo naumia, ninaposhika pote na